Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa zetu za TV47 Wikendi, na asante sana mtazamaji kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Mwanamume mmoja aliyedaiwa kuwa mwizi wa simu ameteketezwa hadi kufa katika barabara ya Kangundo eneo la Super Loaf stage. Marehemu anadaiwa kutekeleza wizi wa kumnyang'anya mwanamke mmoja simu, hatua iliyofanya wakazi kumfuata marehemu na mwenzake ambaye alikwepa kwa tundu la sindano. Wakazi wamedhihirisha hamaki yao huku wakitaja kuongezeka kwa wizi kama huo. Wakati huo huo, wakazi wamewalaumu maafisa wa usalama kwa kukosa kuwajibikia kazi yao kwa kupunguza visa hivyo katika eneo hilo.
Nishaibiwa kwa hii barabara lakini nikawaachia nikasema tu siku moja atakampatikana. Wala nimefurahi vile wamefanya hiyo kazi, itapunguza wizi kusema tu ukweli.
Iko sawa, sababu hizi vitu zikifanyika huwa zinaripotiwa kwa polisi na unapata polisi hafanyi kitu. Kwa hivyo mimi nasema wananchi wamefanya kitu ya maana, na hao watu ni kitu wamezoea. Inakuanga ni Sunday ndio wanakimbia kwa hii barabara, wakijua kwamba Sunday hakunanga watu wameingia church. Sasa ndio maana wanatumia hiyo opportunity ya Sunday kusinaji watu. Kwa hivyo kitendo kama hii wananchi waendelee hivyo hivyo.
Maji umeibiwa simu saa hii, inakuja nasemekana watu wa pikipiki wameiba, na ni mtu tu mmoja ameiba. Unakuta hata hiyo pikipiki wanatumia pia wameiba. Sasa nakuja kutumia jina pikipiki ya kusinachiwa.
Mtazamaji, Rais William Ruto amewa